Moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ya jeshi la polisi kuzuia mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa ni kuweza kuonyesha kwamba inahitajika usalama mkubwa. Sasa hiki ambacho kimepelekea jeshi la polisi kuweza kusitisha huu mkutano wa Chadema ni huenda kile ambacho kinadhaniwa kwamba ni ushawishi wa kwamba Septemba 23, 2024, siku ya Jumatatu ndiyo siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza kwamba kutakuwa na maandamano ambayo yatafanyika katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwapata wale viongozi ama watu ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na hii ilitangazwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Freeman Mbowe kuhusiana na namna ambavyo kimekuwa kikiendelea. Sasa hii inaenda mbali zaidi na kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja anatamani kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia kimekuwa ni moja kati ya vyama ambavyo vimeendelea kupigia kelele kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya vitu vya Chadema kuweza kuzuiliwa. Sasa ni kusomee kuhusiana na kile ambacho jeshi la polisi limezungumza. Sasa jeshi la polisi limezuia kufanyika kwa mkutano wa hadhara uliopangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ulikuwa unatarajiwa kuhudhuriwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho bara Tundu Antipas Lissu tarehe 20 Septemba 2024 kama mgeni rasmi. Katika barua inaonyesha kusainiwa tarehe 19 Septemba 2024 na mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Tanga SP D I Mwambigili, polisi wameeleza kuwa wamezuia mkutano huo kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha sheria ya jeshi la polisi, wakisema kuwa mkutano huo una dalili kubwa za kuvuruga amani ndani ya wilaya na kuhatarisha usalama wa raia pamoja na mali zao. Kwa mujibu wa mamlaka niliyonayo kwa kifungu cha 44 cha sheria ya jeshi la polisi inazuia uwepo wa mkutano huo kwani una dalili kubwa za kuleta uvunjifu wa amani ndani ya wilaya na kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Ilisomeka sehemu ya barua hiyo iliyotumwa kwa polisi kwa ofisi ya Chadema wilaya ya Tanga. Polisi pia wameonya kuwa kukiuka maagizo hayo ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya jeshi la polisi, ambapo adhabu stahiki itachukuliwa dhidi ya wahusika. Kukiuka kwa maagizo hayo ni kosa la jinai na kushughulikia kwa mujibu wa kanuni za adhabu. Barua hiyo imeeleza kuwa mkutano huo ungetumika kama maandalizi ya maandamano makubwa yatakayopangwa kufanyika Dar es Salaam tarehe 23 Septemba 2024, yaliyoelezwa kuwa yana nia ovu ya kuvuruga utulivu wa nchi. Hata hivyo, taarifa za Chadema zinaeleza kuwa mkutano huo ulikuwa umeambatana na zoezi la kuhani msiba wa mzee Ali Mohamed Kibao aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema. Sasa hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema Maza kashageuza na ila sio watu kwa wakati huu. Mwingine sema chama kikubwa kinaogopa vyama vidogo, maajabu haya. Mwingine sema chama kubwa sana Chadema. Mwingine sema mimi ninachoona ni kutokujiamini kutoka kwa CCM na askari. Mwingine akacheka akasema ila Chadema kadi wanavyopigwa ndivyo wanazidi kuwakubali na hawa watu ni noma sana. Mwingine sema huu ni ubaguzi, mbona wao wanafanya kwa taratibu yenu na nyie msi virusu vyama vingine pia. Mwingine sema hakuna amani bila haki popote duniani. Mwingine sema haya ni mambo ya ajabu sana kuvizuia vyama kuweza kufanya mikutano katika kile ambacho mnadhani kweli ni matukio ambayo yana hatarisha amani nchini. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho mnakifanya mnaumiza na vyama vingine kutoonekana kwamba havina haki ya kuweza kufanya jambo lolote lile. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho mnakifanya jeshi la polisi mnawaharibia hao kuweza kujiandaa. Mwingine anasema wazungu wana msemo wao, you cannot cover the sun with a finger, huwezi jua jua kwa kidole na hata ufanye Utazuia mangapi na mikutano mingapi? Haki inainua taifa, kwa nini nao vijana wasiache? Tumeona IGP wa Kenya alipewa hadi leo na mahakama na vijana wameachiwa. Mtu mwingine anasema polisi, kwani mikutano ya CCM yenyewe hainaga dalili za uvunjifu wa amani? Mbona mnajianika wazi wazi na kusababisha mna silaha za kutishia usalama? Mwingine anasema huo ndo waziwazi wa kusema kwamba kila mmoja ataumia kadri ambavyo amezidi kuumizwa. Lakini mtu mwingine anasema kwa hiyo intelijensia yao ni kwa mikutano ya Chadema tu, huko CCM wanapiga mikutano nchi nzima, kuanzia mwenyekiti wao, mawaziri, wabunge hadi viti vya mitaa. Hii sio fair kabisa, polisi kuingilia kazi ya vyama vya siasa. Mwingine anasema amani ya nchi yetu lazima tutailinda kwa gharama yoyote ile, na hakika haya yote pia yataweza kupita na namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Sasa hii imepelekea zaidi kuona kila mmoja amekuwa akiogopa kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, na baada ya kuona kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipanga kuweza kufanya maandamano Septemba 23 mwaka 2024 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha maandamano hayo yanafanyika, na tumeona jeshi la polisi pia limeendelea kupiga marufuku, na kwa kupitia msemaji wa jeshi la polisi David Msime alizungumzia kuhusiana na haya maandamano ambayo yamepigwa marufuku, na wakisema kwamba ni maandamano ambayo ni ya haramu, kwa hiyo hayapaswi kuweza kufanyika, licha kwamba Chadema wao wamesema watayafanya kwa namna moja ama nyingine, liwe iwe jua au mvua, lazima watayafanya kwa vyovyote vile. Kwa hiyo hii imepelekea kuona sasa kama Chadema hawasikii na kusema kwamba kuna namna ambavyo wanatamani kuweza kuona sasa ni nini ama ni nani ambaye atashinda siku ya Jumatatu ya Septemba 23, 2024. Tuone ni nani kati ya Chadema na polisi, ni nani ambaye atashinda. Kumbuka Agosti 12 mwaka 2024 polisi waliweza kuwakataza pia Chadema kuto kushiriki kongamano lao la vijana duniani ambao ilikuwa inafanyika katika jiji la Mbeya, wao wakiwa wanaazimisha, lakini Chadema hakuweza kusikia. Baadaye jeshi la polisi likaamua kutumia nguvu kwa ajili ya kuweza kuwaondoa na wasiweze kufanya hilo kongamano, lakini pia Chadema wakawa wameendelea kukomalia. Kwa hiyo kila kiongozi ambaye alikuwa anafika katika jiji la Mbeya, kiongozi wa Chadema alikuwa anakamatwa na kuwekwa polisi. Sasa hiyo ikawa imepelekea Chadema wakiamini kwamba huenda pia hata hayo maandamano yatakuwa hivyo. Kwa hiyo kila mwana Chadema ukimuuliza anasema kwamba yeye anatamani kuweza kuona haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea yanafikia ukomo, lakini pia anatamani kuweza kuona hao wote ambao wameweza kukamatwa basi haki yao inaweza kutendeka na wanaachiwa huru. Sasa hii inapelekea kuona sasa Chadema wanaingia katika mitego ambayo imeshaandaliwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.